Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia? Ni matumaini yangu kwamba uko vyema, lakini kwa upande wa Official Rose Dibana niko vyema. Hapana shaka tayari nimejipanga ili nikuhabarishe. Na leo ninakusogezea story ambako Haji Manara ameweka wazi mchungaji aliyefunga akaunti yake ya Instagram kumbe ni Pastor Tony. Hello. Bana, huyu ni msemaji maarufu sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye anazungumza mitandaoni mara tu baada ya kumvaa vikali Pastor Tony, na ni kufuatia hatua ya kufuta akaunti yake ya Instagram. Tukio hili linaibua mjadala mpana sana kuhusiana na uhuru wa kujieleza, ushawishi wa viongozi wa dini na nafasi ya watu maarufu katika jamii ya kidigitali. Bana, ni kwa mujibu wa maelezo ya Manara, yeye Manara alidai kuwa Pastor Tony alichukua hatua hiyo kwa shinikizo la baadhi ya watu wenye mamlaka, akimtuhumu kwa kueneza mafundisho yanayopingana na misingi ya imani ya Kikristo. Manara ambaye tunaona amekuwa akijitokeza wazi kuzungumzia masuala ya kijamii na kiroho, alieleza kuwa kitendo cha kufuta akaunti ya Tony ni sawa na kuzima sauti ya mtu ambaye aliwahudumia roho za watu kupitia mitandao ya kijamii. Na katika ujumbe wake Bana Manara aliweza kusisitiza kwamba mitandao ya kijamii ni jukwaa la uwazi na mawasiliano na kwamba kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake kama ambavyo anataka, kikubwa tu asivunje sheria na hatakiwi kufungiwa au kusitishwa. Sasa alimtaka Pastor Tony kusimama imara na kuendelea na huduma yake kwa waumini, akisema kuwa sauti ya kweli haizimwi kwa kufuta akaunti. Sijui unanielewa. Na mashabiki bana pamoja na wafuasi wa Manara walionekana kuguswa na kauli hiyo. Wengi waliweza kumpongeza Manara kwa kusimamia upande wa uhuru wa kujieleza, lakini pia wengine walitaka tahadhari iweze kuchukuliwa kuhusiana na maudhui ambayo yanawekwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa yanapogusa imani na mafundisho ya dini. So sakata hili linaendelea kuchochea mijadala kuhusiana na mipaka ya uhuru wa maoni katika zama za sasa hivi za kidigitali. Unapotoa mafundisho yako ama maoni yako, make sure hauvuki mipaka ukaanza kuumiza watu wengine na mambo yakawa ni tofauti. So mambo yako hivyo kwa upande wa Pastor Tony pamoja na Haji Manara. Tuendelea kufuatilia update mbalimbali katika hili na soko tunakusogezea kwa uzuri kabisa. Uwe na wakati mwema mtazamaji. Bye bye.